Binti, nataka nielewe kwamba nimeambiwa kwamba kuna maneno ambayo ulimweleza mke wa Tobias, na mke wa Tobias alikuja akamwambia mume wake, na mume wake alikuja akaniambia mimi. Nataka nijue, wewe umewahi kukaa na Mr. Wilfred pamoja na mke wake, ama umejuaje kwamba walikuwa wana mpango wa kumzuru Tobias? Nataka nijue hilo. Na ulipopata hizi taarifa, je, uliamua kuchukua uamuzi gani? Una kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha kama kweli wamefanya hilo tukio ama wamepanga kulifanya hilo tukio, ama ni chuki dhidi yako kwa huyu mke wa Tobias pamoja na mume wake? Mna kitu chochote ambacho labda mliwahi kugombana ama kuna kitu ambacho hakijawahi kwenda sawa ambacho labda ungeweza ukanifahamisha? Na usione nakuuliza hivi, nataka nikusaidie binti.
Sijui naongea na nani. Tafadhali naomba kwanza ujitambulishe, usije ukakuta kwamba ndo huyo mchawi ya mshirikina mkubwa amenitumia tena mtu. Nimekaa hapa na bwabwaja, kumbe niko na adui. Kiukweli nina mambo mengi sana, lakini nataka nijue wewe ni nani.
Mimi naitwa Bwana Nantes, ni bosi wa Tobias, na ndio maana niko hapa kwa sababu Tobias amenieleza.
Oh, Bwana Nantes, nilikuja ofisini kwako kuja kuongea na wewe, lakini nilikimbizwa kama kitu gani. Yule mtu ambaye umemweka pale anakaa pale mwanzoni, utasema vile fundi gereji. Muda wote yeye kumwangalia ni nani anaingia, nani ambaye anatoka. Nikamwomba niweze kuzungumza na wewe kwa sababu nataka niasikie, kuna mambo nataka niasikie kutoka kwako. Kanifukuza kama kibaka. Nimekuja nyumbani kwako tena nimekutana na yule mama, sijui mke wako, sijui nani, kaniambia ni marufuku kukanyaga pale. Nikashindwa kuongea na wewe, lakini mimi nilikuwa nakutafuta sana. Na nilienda kwa Tobias kwa sababu nilikuwa najua nikimpata Tobias nimekupata wewe. Kweli baba yangu, nikwambie mie nina shida, tena nina shida kweli. Huyo bwana huyo unayemtaja, Bwana Wilfred pamoja na mke wake, mie kwangu ni kama pilipili. Yaani wameweka maisha yangu yamekuwa yani kama takataka vile. Hao watu unaowaona ni wanyang'anyi na wauaji. Wameniulia ndugu zangu mimi, wameniulia familia yangu mimi, yani nimebaki mwenyewe natangana njia.
Unajua maneno unayozungumza ni maneno makubwa sana. Wamekuulia familia yako kivipi? Bado sijaelewa wameuaje familia yako. Hiyo familia yako ilikufa kwa wakati gani? Na je, ilikuwaje mpaka wakaua familia yako? Ulikuwa unakaa nao? Na ni kitu gani hicho ambacho ulitaka kufahamu kutoka kwangu? Labda ungeweza kuniambia, na sitaki binti uanze kunidanganya, kwa sababu mimi siwezi kudanganyika hata mara moja, na siwezi kukupa nafasi ya kuweza kunidanganya. Ninachotaka kusikia ni ukweli kutoka kwako. Huyu bwana Wilfred pamoja na mke wake mnafahamiana? Ni kitu gani hicho ambacho unataka kujua? Niko hapa na wala sitanii. Endapo ukinidanganya, kitu nitakachokifanya utakaa huku gerezani miaka yote.
Mzee wangu, unafikiri kwamba mimi nakudanganya? He, mzee wangu, siwezi kukudanganya hata mara moja. Mwenzangu, kimenipata cha kunipata, nakwambia hapa nilipo. Kwanza nalelewa na mama mmoja, ndo ambaye namjua kama mama yangu. Nilitaka niongee na huyo mke wa Tobias, aende kwa huyo mama yangu akamwambia kwamba mimi niko gerezani na asijitokeze, kwa sababu nahisi huyo mke wa Wilfred pamoja na mume wake wanatamani wamuone nani ambaye nakaa naye, na mimi sitaki kumwingiza mama watu nini matatizoni. Lakini mimi yule bwana Wilfred pamoja na mke wake nimemwekea mtu wa kuweza kuwachunguza, na huyo mtu ni mdogo wa huyo mke wa Wilfred ambaye Wilfred pia anatoka naye, ni mpenzi wake. Yaani unaona mapenzi yalivyo changamoto. Kwa hiyo nimemweka pale ndugu yangu. Nikamwambia basi anichunguzie kwa sababu ili nisitoe siri kwamba yeye anatoka na shemeji yake. Ndo akaniambia kwamba wanapanga kuja kutuua na wanapanga pia kumpoteza Tobias.
Wilfred anatoka na shemeji yake, yaani ni wapenzi na shemeji yake, eh? Halafu na kwangu mimi ulitaka nini?
Mzee wangu sijamaliza, yaani bado naendelea. Basi bwana kachunguza kachunguza pale, ndo kaja kaniambia hayo maneno. Nikasema kwa nini siwaambie, nisimfuate huyo Tobias? Nikamwambia, ndo nikaenda pale nikamwambia. Lakini mimi kisa cha kuchunguza, huyo Wilfred pamoja na mkewe wameniulia wazazi wangu, waliwachoma na moto nasikia.
Yaani walikauka kama mishikaki, ndo kinachoniuma mimi.
Walikuulia wazazi wako? It can't be. Sio kweli.
Mira, naona baba yako huyu siku hizi hasikii wala msikilizi mtu yoyote. Hivi unaweza kuamini bwana Nantes nimeongea naye kiasi kwamba hata aone hatari iliyoko mbele yake? Mwanangu, huyu baba yako sijui anataka nani amwambie. Mimi kama dada yake nimejitahidi sana kuweza kumwepusha na hatari, lakini huko mbeleni naona baba yako kuna kitu ambacho kitampata na hakitakuwa kizuri. Tafadhali mwanangu, itabidi tu ujiandae, kwa sababu nimejaribu kuongea na Nantes na kumweleza yale yote ambayo mimi nayaona, lakini naona ni kama Nantes hajali hata kidogo. Yaani ameamua kujitoa sadaka. Nantes sijui ni nani ambaye atamuokoa huko aliko. Yaani labda ni rehema tu za Mwenyezi Mungu, lakini Nantes ananiumiza kichwa huyu kaka yangu. Sijui anawaza nini, sijui anafikiria namna gani ambavyo sisi tunajisikia, sijui anafikiria namna gani ambavyo sisi tunajiingiza katika matatizo eh? Na yeye anatu
Shangazi, mimi nimeshaongea na baba kiasi kwamba kiukweli hata mimi nimechoka. Nimemwacha tu baba amue kitu chake chochote anachoamua kukifanya. Nadhani kuna jambo ambalo baba analipanga, lakini hataki mimi nijue, kwa sababu mara nyingi hata tukikaa ofisini namwona baba akizungumza na Tobias na wakiniona labda wananyamaza. Kwa hiyo shangazi, kiukweli mimi sijui, ila najua baba ana mipango na hiyo mipango sijui na sitaki kuijua, kwa sababu baba akijua kwamba mimi namfuatilia itakuwa ni matatizo na tutaanza kugombana, na mimi siko tayari kuweza kugombana na baba yangu. Kwa kweli nimeshagombana naye sana shangazi, na hivi baba yangu amenilea tu, asije akapoteza mapenzi na mimi akajua kwamba mimi nina mdomo eh? Mimi nampenda baba yangu shangazi, labda wewe uongee naye kwa sababu ni mtu mzima mwenzio, mnaweza mkaelewana, lakini kiukweli kwangu mimi nadhani nimeshinda.
Mira, hupaswi kushindwa, na huu sio wakati wa kukata tamaa ama kuniambia mimi niongee na baba yako. Baba yako anakupenda na wewe ni mtoto wake, hicho ndo kinachojulikana. Hayo mambo ya kukulea na kukupandisha na kukushusha, hayo achana nayo. Wewe ni mtoto wa Nantes na hakuna mtoto mwingine wa Nantes zaidi yako. Mira, huu ni wakati wetu sisi kuungana na kuweza kumpigania baba yako. Unafikiri akiingia kwenye matatizo ni nani ambao watakopata shida? Ni sisi ndo ambao tutapata shida na sio mtu mwingine. Kwa hiyo Mira, usitake kuniambia kwamba eti unakata tamaa sasa hivi. Huu sio muda wa kukata tamaa, huu ni muda wa kupambana na kupigana vilivyo ili tuweze kumtoa baba yako katika hii shida. Mimi sijui huyo kijana anamtafutia nini baba yako. Kila wakati ni yeye na baba yako, baba yako na wewe. Hata ukimkanya baba yako hawezi kusikia. Yaani kila wakati tutagombana tu tukimwongelea.
Ndo ujue shangazi, baba amebadilika. Mimi nikikwambia amebadilika na maanisha, kwa sababu hata mimi nikifika ofisini kwake nikiingia, yani anaongea na mimi kwa ukali na anataka tu, yani ile mahusiano tuliyokuwa nayo ya baba na mtoto wake ni kama yamepungua. Yani kiukweli mimi yani najisikia vibaya sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu mimi baba nampenda na najua ni baba yangu, lakini sasa hivi naona kama ananiona kama sio mtoto wake, na naona kama vile hataki kunikubali. Wakati mwingine nimeamua tu niwe tu naendelea na maisha yangu, maadamu ananipatia kila kitu, basi mimi niko na furaha. Hayo mambo mengine nimwachie mwenyewe. Huyo Tobias pia nilitaka nimtoe kwenye maisha ya baba, lakini naona baba nikienda tu nikiongea, baba nakwambia ananigombeza kama mtoto mdogo. Kiukweli mimi shangazi, nimechoka. Nimechoka.
Itabidi nijipange tena, nije na njia nyingine. Wilfred, una mpango gani? Si unaona yule kibwengo tumeshamweka kule magereza. Huu ndo wakati wa kwenda kupeleka zile pesa ambazo tulimwahidi yule askari ili amwondoe kibwengo yule katika maisha yetu na siri yetu itakuwepo salama. Lakini nikifanya mchezo tu hapa, yule kibwengo akawepo, kuna siku atafungua ule mdomo wake, kuna siku atafungua ule mdomo na mambo hayatakuwa mazuri. Sasa Wilfred, nipe mikakati, tunafanyaje? Tunafanyaje hapa? Kwa sababu ni lazima tuweze kupambana ili huyu kibwengo aweze kuondoka. Na sisi kumuua sisi kama sisi haiwezekani. Ni lazima tutafute mtu wa kule polisi ambaye kidogo basi ana uwezo akaweza kumwekea hata sumu akamwondoa. Alijidai sana, yani anajua mambo mengi na atatufichulia siri na tutapotea katika ulimwengu huu wa furaha.
Mke wangu, mpaka hapo tulipofika, ina maana tumejitahidi sana. Nakwambia tumejitahidi kwa sababu mke wangu huyu mtoto ameshawekwa kule ndani. Hiyo kazi iliyobaki ya kumalizia, askari wataimaliza tu kwa dakika kadhaa, wala haitochukua muda mrefu. Na nikwambie ukweli ni kwamba huyu msichana hawezi kutusumbua akili sisi watu wazima, tukaacha kufanya kazi zetu na mambo yetu, tukakaa hapo eti tumekaa tunamwangalia huyo mtoto. Hawezi kutusaidia kitu chochote kwa sasa. Kikubwa sana ni kufanya kwamba huyu askari ambaye amekubali kuwepo na sisi aweze kuifanya kazi yake vizuri na aweze kuweza kumaliza huyu kwa haraka, na tutakuwa tumepoteza ushahidi. Kila kitu kitakaa vizuri, utaona namna mambo yatakavyoenda. Hawezi kutuletea ujinga, huyu ni mtoto mdogo eh? Tumemtafuta sana.
Ndo hivyo mume wangu, inabidi iwe haraka haraka kwa sababu hatujui huko mbeleni kutakuwa na kitu gani. Hatuna muda wa kuweza kupoteza, na unalijua hilo. Huu ni muda wa kuchangamka katika ile kazi ambayo tunayotakiwa kuifanya, eh? Muda wa kukaa na kuanza kuongea tu maneno maneno bila kufanya inavyostahili hatuna. Na mume wangu nakwambia hayo kwa sababu najua wewe Wilfred ndo ambaye huwa unazembea. Mimi niko haraka sana katika hayo mambo. Haya, wewe ndo mwenye zile pesa, inabidi uzikusanye, na ikiwezekana chukua hata mkopo kazini wa hicho kiasi cha pesa, ili yule askari akapate kumaliza mambo. Najua wewe ni rahisi kuweza kuipata hiyo pesa. Mimi nikisema nikaitafute itanichukua muda mrefu, na hii kazi itachukua muda. Mume wangu, hebu changamka, wakati ni sasa, hakuna haja ya kusubiri, eh? Na kuamini kwamba utafanya hayo.
Usijali mke wangu, nitapambana mpaka tutamwondoa huyu. Lakini kwenye hapo kwenye mkopo, sijui kama bosi atakubali kupitisha barua yangu. Unajua ule mkopo mwingine tuliochukua sijamlipa bado. Labda nikaonge naye niangalie kama urafiki wetu bado upo. Na unajua sasa hivi bosi tokea kutane na yule kijaruba wa kiume, yaani vitu anavyozungumza ni vitu vingine tofauti, ni kama vile amenitoa katika urafiki. Na wakati mwingine nikijaribu kumwambia kitu huwa ananibwekea na ananiona kama vile sina thamani. Alafu mimi pia nakuwa sipendezwi na hiyo hali. Unajua kila wakati kumfuata mtu mzima na kumwomba kumwomba, huyu bwana Nantes angejua hizo mali anazosimamia hata mimi pia natakiwa niwe nazo, kwa sababu tumeanza ile kampuni tukiwa wawili. Asingesubutu kufanya hayo anayoyafanya, lakini nitajitahidi kujishusha na kuweza kuzungumza naye kama rafiki yangu.
Hayo ndo maneno, inabidi uyafanye hayo kwa haraka, kama nilivyokwambia. Usisahau hatuna muda.
Mume wangu, hivi unadhani bosi wako atamsaidia Mwajuma? Atamsaidia aweze kutoka? Mbona mimi naona kama amechukua muda mrefu, yaani hadi nimeanza kuogopa. Mume wangu, unajua huyu binti wa watu kama anapitia katika matatizo, tukishindwa kumsaidia tutakuwa tumemkosea sana, kwa sababu yeye ndo ambaye amekuja kukuokoa. Yawezekana sasa hivi ungekuwa labda uko hospitali umelazwa, lakini umekuwa makini. Mume wangu, jamani, hebu tumsisitizie bosi wako aweze kumsaidia huyu dada. Huyu dada anaonekana anapitia wakati mgumu. Mungu wangu, yaani unaweza ukapitia changamoto nyingi sana katika hii dunia na usiwe na mtu hata wa kukusaidia. Naomba tu bosi wako asije akageuka mambo akakataa, kwa sababu yani sijui hata yani nitajisikia vibaya sana sana.
Mke wangu, hebu jaribu kuwa mvumilivu kidogo, tuendelee kumsubiri. Hata mimi kidogo nimepatwa na woga, wamekaa sana kwa muda mrefu, sijui ni kwa nini wamekaa hivyo. Sijui ni kitu gani ambacho kinachotokea huko, lakini tuishi kwa matumaini, tukiamini kwamba anaweza akasaidika na akatoka. Kikweli hata mimi nimeumia kusikia kwamba walitaka kuchoma nyumba yao.
Wilfred na mke wake ni makatili, ni kama mashetani. Mimi huyu dada namwamini katika kila kitu anachokisema kwa sababu nimeishi na ile familia, naijua vizuri. Lakini je, bosi atamwamini kweli? Naomba Mungu hata bosi amwamini. Amini kabisa huyu dada ana kitu ambacho anakimaanisha, la sivyo yatakuwa mengine jamani, yatakuwa mengine, na sisi hatuna pesa ya kuweza kumsaidia. Hii ni ngumu sana.
Kwa hiyo Mwajuma amekamatwa, dada na shemeji kiboko. Jamani, inabidi na mimi nifanye mambo yangu. Dada akija kujua kwamba huu mchezo tunaofanya, balaa litakuwa ni kubwa. Au nikamwone Mwajuma nimjulie hali. Dada akigundua kwamba mimi nimeenda kumwona Mwajuma, jamani, sipata waka hapa. Huyo polisi ni nani wanayemtumia? Mbona hawajataja hata jina? Sasa ndio maana kumbe nilikuwa namtafuta Mwajuma nikawa simpati. Wasije wakawa wameshika simu yake, alafu mimi nikakuta kumbe nawasilianaga na Mwajuma. Mungu wangu we, mbona kitanipata kitu tena? Inabidi nichangamke, inabidi nichangamke. Wanasema mwenzako akinyolewa za kwako tia maji, tena zitie maji kweli kweli, la sivyo kitanikuta kitu, litanikuta jambo. Mungu wangu,